Kubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani kilimo ndicho huboresha maisha. Ukitaka kujua haya usipime kipimo, na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.
Ni Jumamosi nyingine maridadi, tunakutana katika kipindi Boresha Kilimo. Hiki ni kipindi ambacho kinaangazia nyanja mbalimbali za kilimo, teknolojia ibuka, hali kadhalika kilimo asili. Hii leo kurunzi yetu inamulika upanzi wa ndizi aina ya plantains. Hujambo na karibu popote ulipo. Mimi ni Laban Shaban.
Na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.
Ndizi ni mmea wa tropiki ambao unakuwa katika joto na unyevu wa kadri. Nchini Kenya, mmea huu hukua katika maeneo ya mkoa wa Magharibi na mkoa wa Kati. Je, ndizi hukua katika mazingira ya aina gani? Joto la nyuzi kati ya 20 na 30 linahitajika katika upanzi na utunzaji. Mvua zaidi ya milimita 1400 bila kipindi kirefu cha kiangazi. Mchanga wa rutuba unahitajika na uwe na kaboni ya kutosha na asidi kati ya 6.0 na 7.5. Vizuizi vya upepo ama ukipenda windbreakers ni muhimu katika utunzaji wa migomba dhidi ya kuanguka na kuraruka kwa majani. Aina tofauti za ndizi ni kama zifuatazo. Ndizi za kuiva ni Gros Michel, Apple, Giant Cavendish, Dwarf Cavendish, Williams Hybrid, Grand Nain, Valerie, Paz, Lakatan, Ugandan Red na Peripeta. Ndizi za kupika ni kama zifuatazo: ng'ombe, Ugandan Green, Muhatato, Gradi Shisikame. Pia kuna zile za kupika pamoja na kuliwa ni Muraru, Goldfinger, ng'ombe, bokoboko ama mkono wa tembo. Hii leo tunaangazia ndizi aina ya plantains. Ni mmea mkubwa, kijani kibichi angavu na wenye ganda nono. Pia una sukari kiwango cha chini, hivyo ina maana ukiiva huwa na rangi ya kijani kibichi. Wakati mmea umeiva sana, hugeuka manjano ama nyeusi. Ni nzuri ya kuchemshwa na kukaangwa. Plantains hukua katika maeneo ya tropiki kama bara Asia, Marekani kaskazini na ya kati na nchi za Afrika kama Kenya na Afrika Kusini. Mmea huu unapendwa sana kwa sababu ni chanzo cha carbohydrates, madini ya kuwezesha mwili kuwa na nguvu. Edward Moreithi ni mmoja wa wakulima nchini ambao wanachangamkia upanzi wa ndizi aina ya plantains katika kaunti ya Nyeri.
Umuhimu wa ndizi ambayo ningependa kukueleza inaitwa plantain ama in local language yenye tunaita hapa tunaita irigũ rĩa mbũũ. Few knows about it. Na imekuwa ikiwa imported either inatoka upande wa Uganda na inakuja Kenya ama some few comes from Kisii. Hii ndizi, the nutrition value ya hii ndizi ni nyingi mno kama nutritional value, na inasaidia kwa mwili, na ukiangalia kama wewe mkulima inakupa faida nyingi, unlike kama hizi ndizi nyingine ya kawaida inaitwa matoke. Na tumekuwa tukihimizisha majirani hapa waje tuwapatie seedlings waende wakapande ndizi ya plantain. Manake if you compare the price of the matoke ama the ripening ones in our local area, wanga ina range kutoka shilingi 150 mpaka shilingi 300, lakini ukiwa na ndizi mzuri ambayo umeitunza ya plantain goes to between 1000 to 1500 pa ndizi yenyewe. Okay, ningependa kuzungumzia namna na jinsi ya kutayarisha mahali utakapopanda ndizi yako ya plantain. Unafaa uchimbue shimo lako kwa futi 3 by futi 3 square. Wengi wanafanya circular, lakini square ni muhimu, manake hakuna ile kujisokota kwa mizizi ya ndizi, unaipa room ya kupanuka ukiweka square.
Distance ya ndizi moja hadi nyingine should be 3 meters. So you mix well your soil, it should be at least a futi moja kwenda deep. Changanya mchanga wako kwa vizuri na debe moja ya manure, weka DAP grams kama 400. Changanya vizuri, you water your hole, you are ready to place your seedling. Na baadaye after 3 months hii ndizi yako utaipa CAN, na utaweza kunyunyuzia maji kama hakuna mvua, ndio itaweza kusupport germination. Na every 3 months you can repeat the same process and you can still add some manure. Hii ndizi utakapoipanda kuanzia ikiwa ndogo na uitunze kwa njia safi ama njia nzuri, itakuwa kwa muda wa mwaka moja ama mwaka moja na mwezi mmoja, that is between 12 to 13 months, ndizi yako itakuwa iko imekomaa na iko tayari kwenda kwa soko. So na soko ya ndizi ya plantain imekumbatiwa sasa na Wakenya. Manake hii ni ndizi ambayo ilikuwa inaliwa South America ama West Africa, lakini sasa watu Kenya wameanza kujua umuhimu wa hii ndizi ya plantain, na kama sisi kama wakulima wa area hii tumejaribu kuhimizisha majirani wetu na kuwapa faida ambayo inayotokana na hii ndizi ya plantain. Tumeeleza ukipanda plantain itakusaidia kiafya kwako kwa boma na itakusaidia kupata mapato zaidi ya venye ungepata na ndizi ya kawaida ambayo inaitwa matoke ama ingine the ripening ones. Lakini hii plantain na plantain ni ndizi ambaye hasa sana sana si ya ku ripen tu ile kawaida. Uki ripen it's supposed to be roasted ama fried.
Je, plantains zina umuhimu gani? Moja, lishe ya ujauzito. Kwa wanawake walio kwenye umri wa kuzaa, ulaji wa plantains husaidia kutokuwa na ukosefu wa vitamin A, madini muhimu yanayozuia uwezekano wa kupunguza kipindi cha ujauzito. Si hayo tu, yanasaidia ujauzito kwa kutoa madini ya chuma na vitamin B. Nyingine ni udhibiti wa sukari katika damu. Plantains huwa na starchi, hivyo husaidia kudhibiti kiwango cha sukari katika damu kwa kupunguza umeng'enyaji wa kuwezesha utendakazi wa bakteria muhimu. Pia inazuia anemia. Plantains huwa na madini ya chuma wakati hazijaiva na vitamin B6 ambayo husaidia katika kujenga seli nyekundu za damu, hivyo kuzuia anemia ambayo ni kupoteza damu. Plantains huwa na nyuzi-nyuzi zinazosaidia kupunguza masumbuko ya tumbo kama kuzuia kuvimba tumbo na kutopitisha choo barabara. Hivyo huongeza hamu ya kula. Vile vile huongeza kinga ya mwili. Huwa na vitamin A na C, hivyo kuzuia magonjwa. Vitamin A husaidia ukuaji wa seli na afya ya ngozi na ni muhimu katika kupona kwa vidonda. Hali kadhalika, madini yake husaidia kupunguza kuvimba kwa seli za mwili. Kuzuia vidonda vya tumbo. Plantains huwa na madini ya manganese ama potassium, hivyo kuwa chakula kwa wale wananuia kuzuia masumbufu ya vidonda vya tumbo. Hufanya hivi kwa kuongeza utoaji wa kamasi tumboni, hivyo kuzuia makali ya ulcers. Natumai mtazamaji umejifunza mengi kuhusiana na upanzi wa ndizi aina ya plantains. Kwa sasa tunachukua pumziko fupi, tukirejea ni maelezo zaidi kuhusiana na kilimo hiki. Usiondoke hapo ulipo, endelea kutazama Boresha Kilimo.
Na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.